Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2025. Ndugu zetu wa damu wa Kristo wamesherehekea kuzaliwa kwa Yesu, japokuwa si kweli tarehe 25 mwezi wa 12 sio siku aliozaliwa Yesu. Habari hii ni ndefu sana, hatuna muda wa kuzungumzia kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, lakini ndo wao ndo wanajua tarehe 25 mwezi wa 12 ndo siku aliozaliwa Yesu, lakini si kweli, isipokuwa kwa kuwa ndo ishazoeleka hivyo, ndo siku maalumu wanayosherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Yesu ndiyo Nabii Isa mwana wa Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Wamesherehekea na walillahi alhamdu, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia katika nchi yetu kupatikana usalama, amani. Hili ndo jambo kubwa, japokuwa baadhi ya viongozi wa Kikristo wanasema haki ni bora kuliko amani. Ukisema haki ni bora kuliko amani, unatatanisha kidogo, kwa sababu hiyo haki utaipata vipi bila ya amani? Kwanza, haki haiwezi kupatikana bila ya amani. Amani ndo kila kitu. Amani na utulivu ndo kila kitu. Bila ya amani kila kitu kinavurugika, huwezi kupata chochote. Hata hiyo haki yako unayosema unaihitaji huwezi kuipata kama amani hakuna. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakri bin Zuberi bin Ali. Yeye aliagiza kila imamu nchi nzima kufanya kunuti baada ya swala ili kumwomba Mwenyezi Mungu alete utulivu na amani katika nchi yetu. Walillahi alhamdu, tarehe 9 tumekuwa na amani na tarehe 25 leo tuna amani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutukubalia maombi yetu akaiweka amani katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awalinde viongozi wetu wa dini, awalinde na viongozi wa nchi yetu, ili tupate kuishi kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Watukufu wa Islamu, hakuna kitu kikubwa kama kukataza maovu na kuamrisha mema. Kukataza maovu na kuamrisha mema Kunasababisha amani na utulivu katika nchi. Alipiga mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna qauman rakibu safinatan faqtasamu fasara likulli rajulin minhum lahu mawdi' fanaqara rajulun minhum mawdi'ahu bifas qalu lahu ma tasna' qala huwa makani asna'u fihi ma shi't fa in akhadhu ala yadihi naja wa najau wa in tarakuhu halaka wa halaku. Sikiliza vizuri maneno haya yanatoka katika kinywa tahara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna qauman rakibu safinatan, hakika ya kundi la watu walipanda jahazi au safina au meli, vyovyote utakavyoita, au boti. Faswara likulli rajulin minhum lahu mawdi', katika ile jahazi ikawa kila mtu ana sehemu yake, yani ana chumba chake kapewa. Fanaqara rajulun minhum mawdi'ahu bifas, mtu mmoja akachukua shoka anatoboa ile sehemu yake. Qalu lahu, wenzie wakamuuliza, ma tasna, nini unafanya? Qal, akajibu akasema, huwa makani asna'u fihi ma shi't, hii ni sehemu yangu nafanya nipendavyo. Fa in akhadhu ala yadihi naja wa najau, wakimkamata mkono wake asiendelee kutoboa, ataokoka na wataokoka wote waliomo katika ile safina. Wa in tarakuhu, na wakimuacha, halaka, atazama, wa halaku, na watazama wote. Hii maana yake nini, watukufu wa Islam? Maana yake ni kwamba jahazi inayokusudiwa ni hii dunia au huu ulimwengu. Huu ulimwengu, ikiwa watu baadhi wanafanya makosa halafu wengine wananyamaza kimya, eti kila mtu khiari yake afanye atakavyo. Hapana, lazima tukiona kitu kinakwenda vibaya tukatazane, kwa sababu hii dunia ukisema wewe umwachie tu mtu afanye anavyotaka ni makosa makubwa. Idha nazala albala yaumu liljamii, Mtume anasema likiteremka balaa linaenea kwa watu wote. La yatruku salih wala talih, halimwachi mtu mwema wala mtu mbaya. Likishuka balaa linaenea kwa watu wote. Kwa hiyo usiseme kwamba hao hiari yao, acha tu wafanye kitu fulani au waseme kitu fulani, hata kama una hakika kuwa ni makosa, hutaki kukemea. Lazima tukatazane maovu, lazima tuamrishane mema, kwa sababu likishuka balaa litaenea kwa watu wote. Hivi hamjaona nyie ndugu zangu Waislamu na wasio kwa Waislamu, hamjaona mtoto anazaliwa na HIV? HIV mara nyingi inapatikana kwa uzinifu. Sasa mtoto mdogo alizini lini? Ni kwamba kutokana na mabalaa ya wazazi wake kaambukizwa HIV. Kwa hiyo wakati mwingine maovu yakizidi yanaambukiza hata watu wema, mabalaa yake yanaenea hata kwa watu wema, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na mabalaa. Kwa hiyo watukufu Waislamu na wale msio kwa Waislamu, wa Tanzania kwa ujumla, sisi sote ni ndugu, tunakumbushana na kuamrishana mema, tunakumbushana kuacha ghasia, kuacha vurugu, bali kudumisha upendo na amani. Hapo kila kitu kitapatikana. Lakini kama upendo ukiondoka, amani ikiondoka, kila kitu kitakuwa hakifai. Mwenyezi Mungu atulinde na mabalaa haya. Wasalamu.